Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu wapenzi wangu, insha Allah leo tunamalizia dars hadha alhabibu ya muhib, sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpenzi wetu. Na tuliona katika zile darsi zilipita vipi Yemen iliingia katika hukumu ya Faris na vipi ikatoka ikaingia katika hukumu ya Islam. Leo tutaenda Makka al-Mukarrama kwa sababu tunataka kuona katika wababu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utaona kila mmoja anayo subhanallah qissa, na tutadhkur kila mmoja qissa yake, kwa sababu uone hii sharaf vipi ni kaipata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipi ile nasab iko kubwa sana na vipi sharaf yake. طيب, tutaenda kwa babu yake mmoja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaitwa Qusay ibn Kilab. Tukiona jina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaitwa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib ibn Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay. Kwa hiyo Qusay atakuwa babu yake wa mtume yule wa tano. Mnakumbuka nilikwambieni katika durusi zile zilipita inno kabila Jurhum alikuwa Sayyidina Ismail alayhi salam kaoa katika kabila Jurhum, na ndo ikaja katika Sayyidina Ismail alayhi salam alivooa katika kabila Jurhum, ikaja sulala ya al-Arab al-Musta'riba. Al-Arab al-Musta'riba ndo wao wanikuja katika sulala ya Sayyidina Ismail alayhi salam na Jurhum. Nikakwambieni pia katika durusi zilipita inno Khuzaa, kabila Khuzaa initawala Makka na ikachukua kwa hukumu, na watoto wa Ismail alayhi salam na kabila Jurhum wakawa kabila Jurhum walihamaki wakaizika Zamzam na wakatoka katika Makka, wakabaki watu kidogo katika kabila ya Jurhum. Na Khuzaa akawa yule mkubwa wao Amr ibn Luhai alileta ushirikino na akaleta kuabudu sanamu katika Makka al-Mukarrama. Hii yote tulitaja, mimi nakukumbusheni kwa sababu pia tukaona inno Khuzaa ni hukumu Makka miaka 500. Subhanallah. Alipokuja Qusay ibn Kilab, babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye katika sulala Ismail alayhi salam. Na ala fikra katika babu zake ana mmoja anaitwa Fihr. Fihr ndo tukisema Fihr yani ndo Quraish. Quraish ndo babu yao yule mkubwa Fihr ndo anaitwa Quraish. Yani tukija jina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaitwa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murra bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr. Kwa hiyo babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Fihr huyu 11 anakuwa ndo asli yake ndo Quraish, wote wanakuja. Almuhim, Qusay ibn Kilab Allah subhanahu wa ta'ala kampa mali, kampa watoto, kampa sharaf, na ikazidi sharaf yake alivyomuoa mtoto wa Hulay rais wa Khuzaa. Huyu Hulay rais wa Khuzaa alikuwa ndio ikashika Khuzaa, ikazidi Allah subhanahu wa ta'ala kampa mali na juu yake kamuoa mtoto wa mkubwa wa Makka rais wa Khuzaa. Ilivyo kapata watoto ikazidi na power yake na kuwa na mali yake. Akafa baba wa mke wake اللي huwa Sayyid Khuzaa. Alivyokufa Qusay akasema mimi nataka kurudisha ufalme wa babu zangu, nataka niwe mimi ndo Sayyid wa Makka. Taban Khuzaa wakakataa, wakamwambia nini wewe Sayyid Makka? Akamwambia hamna, mimi lazima nataka kurudisha mulki yetu na sharafu yetu. Akakutanisha familia yake wote, na walikuwa nayo ndugu wengi kwa mama, walikuwa nje ya Makka wakaja. Almuhimu wakakutana, ikawa jeshi mbili, jeshi ya Khuzaa na jeshi ya Qusay ibn Kilab huku. Jamani, yani mimi nakuonyesheni hii shakhsia ya Warabu hii, wanagombana kwa khidma ya Makka, khidmat alhajij. Yani hii ndio walikuwa wanaiona sharaf, sio wanagombana kwa qit'ati ya ardh au wanagombana kwa pesa au wanagombana kwa vitu havina maana. Wanagombana nani atakuwa yeye sayyid wa Makka na nani yeye ndio atakuwa anawasaidia mahujaji. Na hii ndio walikuwa wanaona kitu kikubwa.
Almuhimu wakakutana ile jeshi, ikaanza ugomvi mkali sana sana, wakaanza wakafa watu wengi katika jeshi zote mbili mpaka wakataka kuisha. Katika wale zile jeshi mbili wakawa kuna watu mahakimu, wakasema jamani, sisi tuko tunajuana na sisi wenyewe family moja, kwa nini tunapigana? Kwa ni bora tuende kwa mwanamume mmoja Mwarabu. Alikuwa Waarabu wote wanampa heshima na respect, na mtu mzima katika umr, yani alikuwa mzee sana na kafika katika umr kubwa, lakini ana hikma sana na Waarabu wote wanamsikiliza. Anaitwa Ya'mur ibn Auf. Wakasema basi tuende kwa Ya'mur ibn Auf. Ya'mur ibn Auf ili atahukumu, sisi wote tutasema tak. Wakasema hamna mtu atatoka katika hukumu ya Ya'mur ibn Auf. Ya'mur ibn Auf akisema Khuzaa watashika, Khuzaa watashika Makka. Ya'mur ibn Auf akisema Qusay ibn Kilab ashike Makka, atashika Makka. Na hamna ugomvi, hamna kukasirika, hamna, wote wakapia na wakaandikiana maahdi kama hamna mmoja wao atakataa hukum ya Ya'mur ibn Auf. Na kweli wakaenda wakafika paka kwa Ya'mur ibn Auf. Ya'mur ibn Auf akamwambia nini story yenu? Qusay akaanza kuzungumza. Qusay ibn Kilab akasema hii ufalme wa babu zangu na babu yangu Ismail alayhi salam, yeye ndo mtu wa kwanza ali uskun Makka, na wajomba zangu katika kabila Jurhum wao ndo inikuja hii Warabu, na pia Zamzam, Ismail alayhi salam intoka Zamzam chini ya miguu yake, na pia hii yeye ndo kajenga Kaaba yeye na babu yangu Ibrahim alayhi salam. Akasikiliza Ya'mur ibn Auf. Okay, na Khuzaa mushkila yenu nini? Wakasema sisi tunahukumu Makka 500 sana, lakini tunahukumu vipi? Mnitawala, mnichukua kwa family ya Ismail alayhi salam. Hapa Ya'mur ibn Auf akasema mimi nahukumu kila kitu, kila kitu. Na tukisema kila kitu ya Qusay ibn Kilab, kila kitu ya Qusay ibn Kilab, yani tunazungumzia arifada wasiqaya walnadwa na kila kitu na zaama na ufalme wa Makka itakuwa ya Qusay ibn Kilab. Na tukizungumzia ma maana rifada, rifada walikuwa Waarabu, yani yule mkubwa wa Makka alikuwa anachanga pesa kwa watu, kila mtu anavyoweza. Wale matajiri walikuwa wanatoa na wale kiasi, kila mtu anavyoweza anatoa. Zinachukuliwa zile pesa, zinakuwa pesa nyingi sana, zinawekwa kabla ya alhajj, wanaanza kukhdimu mahujaji kwa chakula, kwa chochote wanahitajia, yani iwe raha ya hujaji. Ndio ilikuwa inaitwa rifada. Na siqaya ilikuwa ni kwambia ni Jurhum wanizika Zamzam, ilikuwa hamna maji ya Zamzam, kwa hiyo hamna maji ndani ya Makka, walikuwa wanaenda wanaleta maji kutoka nje. Kwa hiyo wakawa na siqaya na nadwa, yani kila kitu, ufalme wote unirudi kwa Qusay ibn Kilab. Khuzaa hana kitu. Khuzaa taban hawana hila, manake washapia kama wao watakubali hukumu ya Ya'mur ibn Auf, na wakakubali kweli hukumu ya Ya'mur ibn Auf, ikajtamia sharaf ya Arab na ufalme wa Arabu wote wa Qusay ibn Kilab اللي huwa babu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Khuzaa hawajasema kitu. Na subhanallah, Qusay ibn Kilab aliposhika alikuwa mkarimu sana sana, alikuwa anawalisha watu wote chakula na wanawaletea maji. Maji hamna Makka, inaletwa kutoka nje, na watu wakampenda, kila mtu akimwona anampenda. Alikuwa manake karimu na sharifu na hakimu. Wakawa watu juu yake akajenga dar, yani kama nyumba inaitwa Dari Nadwa. Hii Dari Nadwa ndo Quraish ilikuwa inakutana pale, wanafanya kama kuna vita, kama kuna sulh yoyote, kama ina yani kawa paka mtu yoyote anataka kuoa anaoa katika akdi ya kuoana, inakuwa katika Dar Nadwa. Ikazidi mtoto wa kike akitaka kubaligha, akianza kuvishwa daraa, anavishwa ile daraa kama anaonekana kashakuwa mtoto wa kike, yani kama msichana, anavishwa katika Dari Nadwa. Ikawa kila kitu Quraish haifanyi chochote, swa vita au silm au chochote, furaha, huzuni, inakuwa katika Dari Nadwa. Yani ilikuwa sharaf katika hii Dar Nadwa, sharaf ya Quraish yote na history Tarikhi ya Quraish yote ilikuwa inakuwa pale. Muhimu, Qusay ibn Kilab tumrudie, akawa mtu mzima, alivyokuwa na akahisi maradhi ishakuja na mauti ni karibia, akaona kwa watoto wake. Watoto wake alikuwa naye watoto, mmoja anaitwa Abdul Manaf na Abdiddar na Abdul Uzza na Abd Qusay. Akawa anaona watu wote wanawaheshimu watoto wake, wanawapenda, wanampa heshima, yani wanayo ile power na sulta na watu wote wanawapenda ila mmoja, na huyu mmoja ndio mkubwa wao. Alikuwa shakhsia yake maskini dhaifu, yani watu hawampi heshima ile, na yeye alikuwa roho inamuuma kwa mtoto wake kwa sababu huyu ndio mkubwa. Akawakutanisha watoto wake wote kabla hajafa, akawaambia mimi nitaandika kila kitu kwa Abdiddar, huyu mtoto wake yule mkubwa, na wale wote wengine hawana chochote, wengine hawana hila, wakakubali. Ikawa mtoto wake Abdiddar yule mkubwa huyo hana shakhsia, anayo mali yote na rifada na siqaya na nadwa, ile dari nadwa yote la Abdiddar, sharaf yote. Watoto wake wale wengine hawajasema kitu. Basi alivyokufa Abdiddar, ndugu zake Abdiddar wakaanza wakawambia watoto wake Abdiddar, tunataka irudi, manake baba alimpa baba yenu kwa sababu awe ana sharaf. Baba yenu akawa na sharaf mpaka kafa, khalas sasa lazima irudi. Wakakataa watoto wa Abdiddar, wawape ami zao huku na huku, kidogo ikawa kidogo wanataka kugombana. Subhanallah, ikawa unaona vipi yani wao ugomvi wao yote sharaf, nani akhdim mahujaji. Hii ilikuwa ndo wao wanaiona sharaf kubwa sana. Hata tutaona baadaye katika sira Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vipi walikuwa bas jiwe al-Hajar al-Aswad ilipofika wanajenga al-Kaaba, nani iweke al-Hajar al-Aswad? Kidogo makabila zote kidogo wagombane kwa sababu waibebe al-Hajar al-Aswad mpaka kaingia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio hii sharaf ya Waarabu sana, walikuwa hii shakhsia yao na vipi wanaona khidma ya hujjaj kitu kikubwa sana. Almuhim, qabl subhanallah, kabla haijafika kugombana wakapatana. Wakapatana nini? Kama kila mmoja achukue kitu. Akawa Abdiddar inachukua sidanat al-Kaaba na Abdi Manaf inachukua siqaya. Abdul Manaf ndo katika babu zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siqaya ndo kuleta maji, na nikakwambia ni maji aslan hamna ndani ya Makka, ilikuwa lazima uilete maji kutoka nje. Ndio hiyo. Baadaye subhanallah, kwa karam ya Abdul Manaf, kisha baadaye ndo akaja Abdul Muttalib babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa karam yao wanaleta maji kutoka nje ya Makka, juu yanaleta maji juu ya Makka, kwa sababu wawakhdimu mahujaji walikuwa wanachukua maji wanatia ndani ya maji ya asali. Yani vipi ile wanataka mahujaji wafurahi, yani vipi wanahudumu sana na ukarimu wa Waarabu vipi walikuwa. Almuhim, na ikawa Dari Nadwa ilienda kwa watoto wa Abd Dar, ndo ikaenda kwa Abd Dar. Na subhanallah, hii Dari Nadwa ina hiyo nyumba walikuwa Quraish wanashtamia, ilikuwa iliendelea kwa watoto wa Abd Dar mpaka siku moja akaja mmoja, na ala fikra huyo mmoja ataslimu baadaye, anaitwa Hakim ibn Huzam. Hakim ibn Huzam kainunua Dari Nadwa, sharaf ya Quraish yote, na yani tunazungumzia si kama barlaman au majlis daula au yani kitu kikubwa sana. Quraish walikuwa hiyo ndio Dari Nadwa. Hakim ibn Huzam alikuwa anakaa na mmoja katika watoto wa Abdiddar, wanakunywa pombe, audhu billah, ilikuwa kabla alislam, na wao wanakunywa pombe. Yule mtoto wa Abdiddar akawa kalewa sana, na Hakim bin Huzam akamwambia, ya anamuuliza unataka nini? Akamwambia mimi nataka kununua Dari Nadwa. Akamwambia mimi nakuuzia Dari Nadwa. Akamuuliza ngapi unaniuzia Dari Nadwa? Akamwambia biziqi khamr. Biziqi khamr yani chupa ya pombe. Takhayal, Dari Nadwa yote inauzwa kwa chupa. Hakim bin Huzam akamwambia unasema kweli? Lete mashahidi. Wakaja mashahidi, akasema andikeni mauqud. Ikaandikwa mauqud na akainunua Hakim ibn Huzam Dari Nadwa اللي هي sharaf ya Quraish yote hii kwa biziqi khamr, kwa chupa ya pombe. Subhanallah, vipi mtu akiwa audhu billah kwa kunywa pombe, na Mungu atupishe mbali na watoto wetu na umma ya Waislamu wote kwa pombe vipi, na inawacha akili mtu hajijui nafsi yake vipi. Almuhim, Alivyoinunua Hakim ibn Hizam, nikwambia ni kaslimu, alivyoslimu akaamir, akaishi maisha marefu subhanallah. Ikaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafariki, akaja Khulafa ar-Rashidin wakafariki, akaja Sayyidina Muawiya. Time ya hukumu ya Sayyidina Muawiya, Hakim ibn Hizam akataka kuiuza Dar an-Nadwa, akaiuza Dar an-Nadwa bi 100,000 dinar. Sayyidina Muawiya ibn Abi Sufyan akamwambia, unaiuza sharaf ya Quraish, sharaf ya Warabu, ile yote ilikuwa kwa 100,000 dinar, kidogo sana yani. Akamwambia, wallahi ya amira almu'minin laqad ishtaraytuha biziqi khamr, yani mimi nainunua kwa chupa ya pombe Dar an-Nadwa, na leo naiuza leo sharaf so sharaf Qusay ibn Kilab, leo so sharaf nyumba ya Qusay ibn Kilab, lakini اليوم الشرف بالتقوى, leo sharaf yule mtu mu'min, sharaf yule mtu anamuogopa Mungu, ndio hii sharaf. Wa inni ushhidu wa ushhidu an-nas, na kushuhudia na nashuhudia watu wote kama 100,000 dinar fi sabilillah, katoa sadaqa yote 100,000 dinar fi sabilillah. Hii ndo story ya Dar an-Nadwa. Turudie watoto wa Qusay. Qusay ibn Kilab akawa na mtoto anaitwa Abdul Manaf. Katika watoto wa Abdul Manaf ana mtoto Hashim, ndio katika babu zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu Hashim akamuoa mwanamke dhu nasab wa mal, na alikuwa na shakhsia kubwa sana, na shakhsia yake ilikuwa yeye anaishi nje ya Makka, na akawa kaweka sharti huyu mke wa Hashim kama yeye al-isma mkono wake, al-isma mkono wake, yani yeye anaweza kutoa talaka mkono wake. Yani mwanamke ana shakhsia na mal na nasab na sharaf, wenyewe wanakubaliana hivi, na haishi ndani ya Makka, kakataa kuishi ndani ya Makka, anataka kuishi huko kwa wazee wake, wakakubaliana hivi. Muhimu, akazaa huyu mwanamke kwa Hashim mtoto anaitwa Shaiba. Shaiba huyu subhanallah, baada ya muda hivi kidogo alipokuwa mkubwa kidogo, Hashim akafa. Alipofariki Hashim, Shaiba akawa kwa mamake, analeleka kwa mamake mpaka akafika akabaligh, akawa yani shabab. Akaja ammi yake anaitwa Al-Muttalib. Ammi yake Al-Muttalib anakaja akamchukua kwa mamake, akamwambia huyu mtoto wako kashakuwa mkubwa, lazima sasa hivi aje kwa ammi zake. Mamake akakataa, akasema mimi mtoto namlea toka mdogo na sisi tulikubaliana hivi. Ammi yake akamwambia la, hii sharaf aje, sisi wajukuu wa Qusay ibn Kilab, lazima ajue sharaf yake na mali yake na awe aleleke katika ammi zake. Huko na huko wakasema tumuulize Shaiba. Wakamuuliza Shaiba, unataka kukaa na mamako au unataka kurudi na ammi yako? Akasema la, mimi nataka kurudi na ammi yangu. Ona hata mtoto vipi shakhsiyat al-Arabi anajua kama sharaf yake iwe katika khidma ya hujjaj. Akarudi yeye alipanda bair, yeye na ammi yake pamoja. Walivyopanda ile taban wanaingia Makka, walikuwa katika yule yule bair. Kuingia Makka, watu wa Makka zamani walikuwa taban wananunua maabid. Alivyoingia wakamfikiria Shaiba abd, wakasema Al-Muttalib kanunua abd. Sasa kusema vile wakajua baadaye kama huyu mtoto wa ndugu yake, yani anaitwa Shaiba, lakini hawajamuita Shaiba, wakamuita Abd al-Muttalib. Mnimjua vipi kaja Abd al-Muttalib? Babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asli yake jina lake Shaiba, lakini ikawa jina ya Abd al-Muttalib ishashika kwake, ndo akawa anaitwa Abd al-Muttalib. Almuhim, tunaenda kwa babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abd al-Muttalib, اللي هو Shaiba aslan jina lake. Abd al-Muttalib kazaa mtoto anaitwa Al-Harith mmoja. Alivyozaa mtoto mmoja anaitwa Al-Harith, akaota katika ndoto mtu kamjia anamwambia uhfur Taiba, chimba Taiba. Akauliza ma Taiba, nini Taiba? Akaamka usingizini, hajajua kitu gani Taiba, lakini kahisi kama kitu kikubwa. Siku ya pili akalala, akaja mtu hivyo hivyo akamwambia uhfur barra, chimba barra. Akauliza ma barra, kitu gani barra? Akaamka katika usingizini, akajua hii ndoto inakuja, lakini kwa jina tofauti, akidi hichi kitu kikubwa sana. Siku ya tatu ikaja mtu hivyo hivyo, yani munadi, sauti inakuja uhfur almadnuna. Akauliza ma almadnuna?
Akamwambia, akaamka usingizini hiyo siku ya tatu, akajua la, hii ndoto inakuja kwa hivi, kitu kikubwa sana. Muhimu, siku ya nne akaota pia ndoto, sauti inakuja anamwambia uhfur Zamzam, chimba Zamzam. Akauliza ma Zamzam? Ikamwambia la tanzifu abadan wala tazum watusqi alhajij al'azam baina arrafth waddam inda naqrati alghurab al'asam inda qaryati an-naml. Nantafasir. Akajua kama hii Allah subhanahu wa ta'ala anataka achimbe Zamzam. Wao wanajua kama Zamzam iko bain al-Kaaba, lakini wapi بالضبط hawajui, na hawawezi kuichimba ile pahali yote bain al-Kaaba, pakubwa sana yani. Kwa hiyo akaamka siku hiyo akaenda, akajua hii bushara inakuja kwa sababu aanze kuchimba Zamzam. Akamchukua mtoto wake Al-Harith, wakaenda mpaka karibu ya Kaaba. Kufika karibu ya Kaaba, yeye anatafuta alama, anatafuta alama kidogo, zile alama baina rafth wa dam, bain damu na utumbo, hiyo ndo alama. Inda naqrat alghurab al'asam, katika pahali yatashuka ghurab. Ghurab ile ndege mweusi. Huyu ghurab atakuwa pale kama anagonga katika ardhi. Inda qaryati naml, katika kijiji ya Naml. Hizo ndo alama. Almuhimu akaanza kutafuta zile alama, kutafuta kidogo, na yeye anatafuta, anaona watu wanachinja ng'ombe, na wao wanachinja ng'ombe. Yule ng'ombe akaamka, hajakufa, yani hawajamchinja vizuri, ikawa damu inatoka katika, anakimbia yule ng'ombe, kukimbia, wakaenda wakamshika, wakamfungua tumbo lake, walivyofungua ikatoka utumbo. Na yeye anaona, akajua katika pahali alivyochinjwa mpaka pahali ilitoka ile utumbo. Kwa hiyo hiyo ndo alama, lakini pahali pakubwa sana, hawezi kuichimba ile yote. Akawa anatafuta kidogo, akaona kijiji cha Naml. Taban namla wala sisimizi wengi sana, hawezi yeye kuchimba pahali ile pakubwa. Kidogo akaja ndege yule mosi, ghurab al-asam. Ghurab al-asam daima anakuwa mosi, lakini akiwa nayo katika mabao yake weupe wanamwita Warabu al-ghurab al-asam. Akamuona kashuka pale kama anagonga ardhi au anachukua anakula kitu. Alivyoona pale akajua kama hapa pahali ya Zamzam. Akaanza kutaka kuchimba. Quraish wakahamaki, wakamwambia vipi unachimba wewe, unachimba kitu gani katika Al-Kaaba, karibu ya Al-Kaaba? Akamwambia mtoto wake Al-Harith, jaribu uzungumze nao na usiwache yani wanishughulikie. Na yeye akaanza kuchimba, na yeye anachimba anachimba kidogo anachimba, subhanallah, na wao wanihamaki Quraish, na wanazungumza na mtoto wake, ila akagusa jiwe la bir la kisima cha Zamzam, akafurahi akasema Allahu Akbar, hii Zamzam. Akaanza kuchimba kuchimba, ila maji ya Zamzam yakaonekana. Akafurahi kama nini Abdul Muttalib, sharaf ya dahar, hii ndio ufalme yani, uwe Zamzam maji, hamna maji, yanaletwa maji kutoka nje ya Makka. Warabu miaka na miaka, yani miaka 500 na wanaleta maji nje ya Makka. Leo inakutikana maji ndani ya Kaaba, karibu ya Kaaba, hii sharaf kubwa sana. Muhimu Quraish kuona hivi akamwambia hamna, sisi shuraka wako utatushiriki katika hii sharaf. Akakataa akasema vipi nyinyi shariki wangu, mie naichimba peke yangu mimi na hamna mtu atanishirikia. Akamwambia hamna, utatushiriki. Kidogo nataka kugombana. Kufika wanataka kugombana, wakasema tuende kwa nani? Wakasema waende kwa Kahinat Bani Saad. Kahinat Bani Saad huyu mganga mwanamke wa Bani Saad. Huyu anakaa wapi? Anakaa Yathrib, Yathrib al-Madina Munawwara. Wakaenda wakatoka kutoka Makka wakafika mpaka Almadina. Kufika Almadina wakamwambia hayuko yule kahina. Kaenda wapi? Kaenda Khaibar. Wakatoka wanataka kumfuatia Khaibar, kidogo njiani maji yakaisha. Kuisha maji Anza kusikia kiwi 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 mpaka wakaanza kuona mauti. Abdul Muttalib na wale watu wa Quraysh kidogo wakaanza kusikia mauti, wanataka kufa, wakasema basi tuhfur kaburi zetu, tuchimbe kaburi, kila mtu achimbe kaburi yake. Wakaanza kuchimba kila mtu kaburi yake, wakasema kwa sababu tukifa kilisi tuko ndani ya kila mtu ndani ya kaburi yake. Na wao wanakaa hivi. Abdul Muttalib akasema nini? Kwa nini tuko hivi yani? Tuna staslim hii, tuamkeni tutafute maji. Na wao wanaamka wanatafuta maji. Ngamia wa Abdul Muttalib akagonga ile ardhi, kuamka pale kugonga ardhi ikatoka maji chini ya ngamia Abdul Muttalib. Akanywa yeye na akawapa wale watu wote, hata wale maadui wake wa Quraysh wale walikuja naye waligombana naye, akawapa wote. Walivyoona hivi wakamwambia, wallahi yule Allah subhanahu wa ta'ala akakutolea maji katika sahra, katika pahali hamna maji, yani Zamzam yako khalas, hatutagombana na wewe na Zamzam yako na watoto wako. Na hivi ikawa Zamzam ya Abdul Muttalib na watoto wa Abdul Muttalib, na hiyo ndio siqaya inaitwa siqaya, yani kuwapa maji ya hujaji. Na hiyo Abdul Muttalib akaleta watoto 10 wanaume, watoto 10 wanaume. Abdul Muttalib ndio yeye babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio yeye kaleta watoto 10. Nani hao watoto 10? Al-Abbas ami yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Hamza ami yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Abdullah ndio babake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa Aba Talib ndio ami yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na babake Sayyidina Ali bin Abi Talib, wa Zubair wal Harith wa Hijlan wal Muqawwam wa Dirar, na Aba Lahab ndio yeye aslan jina lake Abdul Uzza. Walislimu katika hawa wawili fakat, Al-Abbas na Hamza, hawa ndio walislimu. Na wale hawajaikuta Islam kabisa, Abdullah babake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajaipata Islam, na Hijlan na Al-Muqawwam na Dirar na Zubair na Al-Harith yule mkubwa. Na walikuta Islam lakini hawajataka kuslimu, ndo Aba Lahab na Aba Talib, ndo hawa walikuta Islam lakini wenyewe hawajataka kuslimu, na tutakuja kuona. Na watoto wa kike shangazi zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa sita: Safia wa Ummu Hakim wa Atika wa Umaima na Arwa na Burra. Hawa sita shangazi zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Safia ndo mamake Sayyidina Zubair bin Awam, na tutakuja insha Allah katika itakuja story yake Sayyidina Zubair. Almuhim, Abdul Muttalib kabla hajaleta watoto wote alikuwa nayo Al-Harith, na Quraish ilikuwa inataka kuchukua, yani alivyoona hivi akaona yani yeye kama dhaifu maskini hana watoto, akaapia na Allah subhanahu wa ta'ala akimpa watoto 10 wanaume atamchinja mtoto mmoja. Ajibi nadhar, kanidhar, katoa nadhar, Mungu akimpa watoto 10 wanaume atamchinja mmoja. Na subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala akampa watoto 10 wanaume, na katika mpenzi wake ndani ya moyo wake alikuwa anampenda sana mtoto wake Abdullah, ndo babake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaenda mpaka indi al-Kaaba. Walikuwa wanafanya nini? Wanaleta kama vikombe vinaitwa al-aqdah. Hata fi Quran Karim Allah subhanahu wa ta'ala kaitaja al-alzam, ndo hiyo wanaiweka karibu ya al-Kaaba. Kisha anakuja kahin, yule mganga, anaipiga ile kikombe, ikidondoka ndo wanakusudia yani. Fakaenda akaandika majina ya watoto wake wote 10 wanaume. Akaja yule mganga anataka kuipiga ile kikombe kwa kila mtu jina lake, ikitoka ile jina yani ndo atamchinja yule mtoto. Fa Abdul Muttalib akakaa naomba dua pale, anasema, akawa anasema la an sarafa an Abdullah fa ana bikhair, yani mtoto yoyote ikija jina lake nitamchinja, lakini insha Allah isije jina ya Abdullah kwa sababu nitakuwa nahisi ila Abdullah. Subhanallah, yule mganga akagonga kikombe, ikaja jina la Abdullah. Akamchukua Abdullah, lazima amchinje mwenyewe, kashafanya nadhar na roho yake inamuuma sana. Akaenda naye mpaka katika sanamu Isaf, mnakumbuka Isaf? Akataka kumchinja, nataka kumchinja. Quraishi kaja akamwambia, la la, hamna kumchinja mtoto wako, nini unamchinja mtoto wako? Akasema mimi naapia Mungu akinipa watoto 10 na nafanya nadhiri nimchinje mmoja. Quraish wakamwambia abadan, wakamshika mtoto na yeye kashika kisu. Akaumia Abdullah katika kichwa chake, yani katika usoni, ndo akaitwa al-Ashaj.
Abdullah al-Ashaj, ndo babake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Quraish wakakataa, wakawambia hivi, hamna kunini, ukimchinja mtoto wako itakuwa sunna kwa Warabu eno akileta watoto 10 lazima amchinje mmoja, na sisi hatuwezi kukubali kitu kama hiki kihiwi, hatutaki kuwachinja watoto wetu. Huku na huku wakasema tufanye nini? Wakasema twende kwa Kahinat Bani Saad, wanampenda yule mganga huyu wa Bani Saad, yule mwanamke. Wakaenda kwa Kahinat Bani Saad mpaka Madina Munawwara اللي هي Yathrib. Kufika pale wakamkuta safari huyu kahina, huyo mganga akawauliza, akamwambia mtu akiuawa kwenu, mkimuua mtu dia yake ngapi? Wakasema dia yake ngamia 10. Akasema khalas, andikeni katika vile al-aqdah, yani vikombe vile, jina ya ngamia, andikeni ngamia na jina la Abdullah. Ikija jina la Abdullah mnaongeza ngamia 10. Kila ikipiga yule mganga akipiga ikatoka katika kikombe jina la Abdullah, mnaongeza ngamia 10. Wakasema sawa. Wakarudi wakafika pale andi al-Kaaba, wakamwambia yule mganga, imeandikwa jina la kikombe, vikombe viwili, al-aqdah hiyo, moja jina ya Abdullah na nyingine jina ya za ngamia. Ikapigwa ya kwanza jina la Abdullah, wakaweka ngamia 10. La pili Abdullah ngamia 20. La tatu Abdullah ngamia 30. Wakafanya wakapiga ile kikombe mpaka ikafika mara 10, ikawa ngamia 100. Mara ya 11 walivyopiga ikaja jina la ngamia. Wakasema khalas, tuchinje zile ngamia. Abdul Muttalib akasema la, roho yangu lazima mfanye mara tatu. Wa ya pili ikaja jina za ngamia, mara tatu ikaja jina za ngamia, wakachinjwa ngamia 100. Fida ya babake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abdullah. Hata inna Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema ana abu dhabihain, mimi baba zangu wote wawili walikuwa wanataka kuchinjwa. Ismail alayhi salam, Sayyidina Ibrahim alayhi salam alikuwa anataka kumchinja na yeye babu yake, na babangu Abdullah pia alikuwa babake anataka kumchinja. Subhanallah, fahuwa abu dhabihain. Tamam. Subhanallah, baada ya historia akawa Abdullah babake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alivyokuwa babake akitaka kumwozesha, atakatafuta mtoto wa kike dha hasab nasab kama wao. Na subhanallah, ukitaka kumtafutia mtoto wako, mtafutie mtoto dhu hasab wa nasab, kaleleka, ana dini. Msitazame sana uzuri, msitizame sana pesa, msitizame sana, muhimu ana dini, kwa sababu wewe ndio ulitizama uzuri sana au ulitizama mali na haujitizama dini. Na yule mtoto wa kike kama hana dini, mtoto wako wa kiume akioa na akaja akamchukua mtoto wako au akaja akalea wajukuu zako so katika dini, wewe ndio unatahamali. Wewe mwenyewe ulimchagulia huyo mtoto wa kike kwa sababu ya uzuri wake. Shiba. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema tunkahu almar'a li arba, mwanamke anaposwa kwa vitu vinne. Tunkahu almar'a li arba linasabiha wa maliha wa jamaliha, kwa jina lake, nasabi yake yani, na uzuri wake, na pesa zake, na dini yake. Fadhfar bidhati din, mwishoni uchukue yule ana dini. Vile vitatu sio lazima uchukue yule ana dini, kwa sababu kuna kulea, kuna maisha, kuna sabr, kuna kukana mume. Hii yote ataonekana mwanamke yule ana dini, atastahimili, atakuwa atalea watoto vizuri na katika dini ya Islam. Ndio hiyo. Almuhim, akamchagulia mtoto wa kike anaitwa Amina bintu Wahb. Amina bintu Wahb alikuwa yani familia hiyo ya Quraish, walikuwa wanakutana yeye na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taban mamake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Amina, lakini jina lake babu zao wanakutana katika Abdu Manaf, ndio wanakutana. Yani Sayyida Amina mamake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika sulala ya Qusay ibn Kilab, na alikuwa katika nasab ali jiddan, nasab ya Sayyidina Ismail alayhi salam. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam ndio alikuwa katika nasab na sharaf kubwa sana, na jina lake ndo akbar jina katika Quraish kwa mama na baba. Ndo subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala vipi kamchagua au hivi. Mama yake Amina alikuwa kutoka Yathrib. Yathrib yani Madina Munawwara, yani wajomba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam akhwalu walikuwa min Yathrib اللي هو المدينة المنورة.
Baada ya muda Abdullah akamuoa Amina, akabeba mimba Amina. Baada ya muda alivyobeba tu kidogo miezi akafariki Abdullah. Farasul sallallahu alaihi wasallam maskini hajamuona babake, kafariki babake na yeye mdogo, haja yani na yeye yuko katika tumbo ya mamake, hajamuona wala baba hajamuona mtoto wala mtoto hajamuona baba, fakatiyatam na yeye mdogo. Subhanallah. Na hii awal yutum. Kabla sijaingia wilada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insha Allah juma يوم الاثنين ile inakuja sintatoa darsi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu nilikwambia ni 4, kisha tutapumzika, na hizi darsi ya 4. Kwa hiyo tutatoa darsi maudhui yoyote. يوم الخميس ndio tutakuja wilada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na leo siku ya Alhamisi jamani, baada al-maghrib tumsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sana, kwa sababu kesho insha Allah Ijumaa na salat ala nabii sallallahu alaihi wasallam yufaddal tuzidishe na tumsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sana min baad maghribi ya leo mpaka kesho magharibi, tuzidishe salat ala nabii sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة ينفرج بها كل ضيق وتعسير، وننال بها كل خير وتيسير، وتشفينا من جميع الأوجاع والأسقام، وتحفظنا في اليقظة والمنام، وترد عنا نوائب الدهر ومتاعب الأيام. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.